Masikio yako inavyosikia na kubainisha baina ya mazungumzo, ngozi yako Mungu alivyoiboresha na kukuumba maumbile yaliyokuwa bora, zote Mungu amekupa bure na hayanunuliki jamani, bei yake ni ghali ya ajabu. Sasa shukurani yake ya viungo 360 katika mwili wako ni kuswali rakaa mbili ya dhuha. Na lau utaswali rakaa mbili ya dhuha inakutosha wewe, utakuwa umetoa shukurani ya viungo 360 katika mwili wako. Na unapotoa shukurani, Mwenyezi Mungu anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lau mtanishukuru mimi, mimi nitawazidishia. Wanatafsiri mufassirini wanasema ukimshukuru Mungu, Mungu atakuzidishia. Maana yake ni mbili. Maana ya kwanza, Mungu atakuzidishia, maana yake Mungu ataiboresha afya yako, itakuwa nzuri zaidi. Lau utamshukuru Mungu kwa kuswali rakaa mbili tu, ataiboresha macho yako, itakuwa sharp zaidi, ataiboresha bongo lako, ataiboresha ngozi yako, ataiboresha nguvu za mwili wako, ataiboresha mapafu yako, maini yako, moyo wako, itakuwa nzuri zaidi. Ndio maana ya kwamba ukishukuru atakuzidishia. Umefahamu? Na ukishukuru atakuzidishia, maana ya pili atakulindia, hiyo haitopotea. Atailinda macho yako haitopotea, atailinda bongo lako haitopotea, atailinda miguu yako na mishipa yako na viungo vyote vya mwili. Ndio unaona wema waliotangulia wakimuona mtu mgonjwa wanamwambia lazimisha salati dhuha. Dhuha inaondoa maradhi ndani ya mwili, Mungu anaiboresha afya yako.
Allahu Akbar.